Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea. Kimetokea tarehe 15 by the way, ilikuwa ni 15 16, siku ambayo pia ilikuwa ni birthday ya Harmonize, nadhani unakumbuka. Siku hiyo bwana ni kwamba watu wengi sana, yani tukisema watu wengi ni kwamba watu wengi mno walikuwa wakimuwisha birthday au siku njema ya kuzaliwa mtu mzima Harmonize Konde Boy. So Harmonize bwana alikuwa wished na watu wengi mno kuanzia na watu ambao wanafanya nao kazi katika management yake, lebo yake, mashabiki, ma social media influencers na watu wengine kibao mashuhuri maarufu, mashabiki tu from nowhere na watu wengine wengi sana walikuwa wakimposti Harmonize siku hiyo kwa ajili ya kumtakia siku njema ya kuzaliwa. Sawa, na kulikuwa kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea huko mitandaoni, kuanzia kwamba kuna mrembo alikuwa nyumbani kwa Harmonize akisherehekea naye siku ya kuzaliwa. Kulikuwa kuna habari ambazo zilisambaa kwamba Harmonize amenunuliwa gari Range Rover nyekundu. Kulikuwa pia vile vile kuna habari ambazo zilikuwa zikisambaa kuhusiana na utata kuhusu umri exactly wa Harmonize, kwamba watu walikuwa wanasema kwamba ana umri wa miaka 33, wengine wanasema kwamba ana miaka 29. So kila mtu alikuwa ana la kwake siku hiyo, lakini kitu ambacho kimekuja kuwekwa katika mwanga sasa hivi ni kwamba kuna mtumishi, huyu hapa ni mtumishi anafahamika kwa jina la Emmanuel MBASHA. Sawa, huyu ni mtumishi wa Mungu, ni mtu wa dini sana, lakini pia vile vile ni moja kati ya watu wa dini ambao wanajihusisha au wana ushirikiano mzuri pia na wasanii wengine tofauti tofauti katika upande wa burudani, yani katika upande wa entertainment industry. Emmanuel MBASHA bwana amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa karibu sana na wasanii wengine tofauti tofauti kama vile Bongo Flava na vitu vingine kama hivyo, na inafahamika kabisa kwamba wala sio kitu kibaya kwamba mtu akiwa ni mtumishi au ni mlokole au ni mtu wa Mungu, yani ni wale wachungaji, mapasta au waimbaji injili, sio kwamba eti utakiwi kabisa kujihusisha na mambo mengine ya kidunia. Hapana, unaweza ukafanya hivyo kwa sababu si dhambi na wala hakuna ubaya. Na hata hapo zamani watu wanasema kwamba hata Yesu mwenyewe pia alikuwa karibu zaidi na watu wa kidunia kwa ajili ya kuwaleta kundini. Umeona? So hicho ndo kitu ambacho tunakiona pia kwa Emmanuel MBASHA, na ni mmoja kati ya watu ambao tunaona wako karibu sana na wasanii hawa wa Bongo Flava, vile vile yuko karibu pia na watu wa siasa kwa namna moja au nyingine. Sasa Emmanuel MBASHA bwana aliposti picha ya Harmonize, sawa? Aliposti picha ya Harmonize siku hiyo ya siku ya kuzaliwa ya Harmonize, yani siku ya birthday ya Harmonize. Emmanuel MBASHA aliposti picha ya Konde and then akamwekea pale chini ujumbe mzuri tu kama vile wa kumuishi happy birthday na vitu vingine kama hivyo. Sasa ni kwamba alipokea matusi bwana. Emmanuel bwana alipokea matusi. Huyu alikuwa ni mume wa Flora MBASHA, mwimbaji maarufu tu wa Injili kwa muda mrefu sana. So alipokea matusi baada ya kuposti picha ya Harmonize, na sababu ya kupokea matusi sio kwamba tu amemposti Harmonize, hapana, ni kwa sababu aliposti picha ya Harmonize akiwa kifua wazi. Watu bwana hawakuelewa kwamba inakuwaje mtumishi wa Mungu unaposti picha ya mtu akiwa yuko kifua wazi. Sio kitu kizuri, itakiwa posti picha ambayo akiwa amevaa vizuri, yani kistaarabu na vitu vingine kama hivyo. So ikabidi Emmanuel MBASHA afute picha hiyo na kuposti picha nyingine ya Harmonize akiwa anacheka, akiwa amevaa vizuri tu, hajakaa kitumbo wazi. Umeona? Sasa amepata fursa ya kuzungumza na vyombo vya habari ambapo ameelezea kiundani kuhusiana na huo mkasa ambao alikutana nao baada ya kukoga matusi ya wabongo. Akasema kwamba aliposti picha kwa sababu Harmonize ni rafiki yake, kwa hiyo alimtakia siku njema ya kuzaliwa, lakini kutokana na kwamba Harmonize pia amepunguza sana picha, na ni kweli kabisa, hicho ni kitu cha kweli kabisa kwamba Harmonize katika page yake ya Instagram sasa hivi amepunguza picha. Kulikuwa kuna picha nyingi mno, lakini amezifuta, sijui au ameziachieve. Ni kwamba sasa hivi kuna picha chache sana, na katika picha ambazo ameziposti sasa hivi Harmonize nyingi sana yuko kitumbo wazi. Hivyo basi bwana Emmanuel MBASHA alichukua moja kati ya picha ambazo zinaonekana kwamba ni picha nzuri akaposti, lakini ndo hivyo tena, Watanzania wakaja wakaanza kumshushia matusi, ikabidi afute na kuweka picha nyingine. Lakini pia hayakuishia hapo, watu wakaendelea tena kumshushia matusi mengine tena, kitu ambacho hata yeye mwenyewe ameshindwa kuelewa kwamba wabongo hawana jema na hajui wanataka nini.
Alafu baadaye
Lakini hicho ndio kitu ambacho kimetokea, wala hakuna ubaya, ni issue tu ambayo imetokea. Yeye mwenyewe pia amefurahi, ameelezea hiyo issue kwamba jinsi ilivyokuwa na sababu ya hayo yote kutokea. So ni moment fulani hivi ambayo ameizungumzia, lakini ndio hivyo tena, siku ya kuzaliwa ya Harmonize kwa upande wake yeye ilimfanya aingie katika sintofahamu au aingie katika kuyakoga matusi ya wabongo. Bwana.
Kama mimi Harmonize ni rafiki yangu, ni rafiki mzuri tu.
Hapa ni yeye mwenyewe alikuwa anaelezea kwamba Harmonize ni rafiki yake na siku ile alitaka tu amwishi birthday.
Follow.
Nikaangalia ni picha gani nzuri, maana kuna picha ambazo amevaa suti.
Umeona hapo alikuwa anaelezea.
Nikaangalia nikakuta picha nyingi sana ameziondoa.
Yeah, so hicho ndio kitu ambacho nichukua nasema kwamba picha nyingi sana of course Harmonize amezipunguza katika page yake.
Anyway, kwa kuwa Harmonize ni mtu mwenye mazoezi sana na mimi pia ni mtu wa mazoezi, acha nichukue hii ya kifua wazi.
Sasa hapo kwenye kuchukua picha ya kifua wazi ndipo mazito yalipoibuka. Unaona eh?
Akapongeza, akaja.
Sasa tukicheki hapa, nataka niangalie baada ya kutoa hiyo picha ya kifua wazi na kuweka picha nyingine ya Harmonize. Ni kwamba anadai kwamba Bwana Mbasha anadai kwamba bado tena watu wakamsema. Sasa ngoja tucheki katika page yake chap chap tuone alivyoposti nani alikuja kumsema. Ngoja tuangalie hapa, kuna katika page yake ameposti hiyo picha, of course tumeiona, na akaandika kwamba da, haya nimebadilisha picha, napenda kukutakia maisha marefu na uzima tele my friend, Mungu akutunze daima ili tuendelee kufurahia kipaji chako zaidi. Konde, happy birthday to you. Alafu akaweka pale emoji za maputo, birthday keki, kusherekea pia akamtag Harmonize mwenyewe. Na Harmonize naye pia akaja aka appreciate kitu ambacho Mbasha amekifanya, akaandika Mbasha afu akaweka mikono juu. Sasa watu hapa wakaja akaandika kwamba bwana, kwa mtumishi kama wewe hukustahili kuweka ile picha, hata mimi pia nilishangaa. Huyu anaitwa Philbert Laurent ameandika hivyo hapa, anazungumzia sasa ile picha ya mwanzo ambayo Mbasha alikuwa ameiposti ya Harmonize akiwa kitumbo wazi. Ameandika kwamba hakustahili yeye kuiposti ile picha. Okay, kuna Arusha Vitenge Lucy huyu ameandika kwamba bwana, mbona kasema leo ni birthday ya mtoto wenu, mbona unamposti Konde badala ya mwanao? Watu wanajiuliza huku kwamba imekuwaje tena, imekuwaje Mbasha anamposti Harmonize lakini mtoto wake yeye mwenyewe hajamposti na siku ilikuwa ni birthday yake. Kuna mtu mwingine watu wengine hapa wamekuja wameandika kwamba okay, happy birthday kwake Konde, mtaalamu wa kuimba. Kuna mtu mwingine anasema bwana, hiyo my friend imekaa kinafiki sana, sio kwa ubaya, anasema tu. Kwa mtu amesema kwani huna picha nyingine ambayo amevaa suti, ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine amesema bwana, kiukweli wauzaji wa okay, wamekuja kujitangaza biashara yake. Kuna mtu amesema acha kutuyumbisha mtumishi, mara uposti mara ufute, inakuwaje? Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba bwana Emmanuel Mbasha, leo ni birthday ya mtoto wako, mbona hujamposti, umemposti Harmonize? Kwa mtu mwingine anasema bwana, tatizo unaendeshwa uwaga hujui, endesheni utafute kisa. Okay, sijui amekuja kuandika nini. Okay, kuna mtu mwingine hapa ameandika kwamba happy birthday. Okay, watu hapa wamekuja kusupport. Kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana kwa huduma. Okay, huko amekuja kujita. Okay, yeah. Lakini all in all ni kwamba hivyo ndivyo jinsi ilivyokuwa. Ni kwamba bwana Emmanuel Mbasha akiwa kama mtumishi wa dini aliposti picha ya Harmonize akiwa kitumbo wazi, watu wakaja wakamuandama kweli kweli, ikabidi afute na kuweka hiyo nyingine, lakini pia watu pia wamekuja wamemdondoshia madongo vile vile. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.